Salatu tasbih imekuja katika hadith Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, na sala anasema mtu ntakiwa asali kwa umri mara moja au kwa mwaka mara moja. Hii hadithi ipo. Tasbih maanake mara kusoma alhamdu unasoma mara 15 subhanallah subhanallah alazim bihamdi baada al-Fatiha.
Baada au kabla?
Katika rukuu unasoma tasbihi, sujud tasbihi, sami Allahu liman hamida tasbihi. Takiwa kila rakaa tasbihi 75, inasali rakaa mbili. Na mtu anasali wanasema Jumaa ya mwisho katika mwezi au katika siku Jumaa Rajab mwisho. Almuhimu hadithi hii ipo, na baadhi ya ulama wanasema hadithi dhaifu, kama Imam Ahmad bin Hanbal anasema ni dhaifu na wengine, lakini wako ulama wamesahihisha hadithi hii, watu wa sunna kama zakosea Abu Daud na wengine. Wako ulama wamesahihisha hadithi hii. Mmoja wao katika ulama al-asr amesahihisha ni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sasa kama mtu kasali sala hii katika ulama yeye ametegemea hadithi amesahihisha na amekubali naye na ulama ni wanafani hii, afanye kazi, atumie asali sala tasbih, asali, hatumzui. Na mtu kama ameona ulama amehadhifisha ameridhika naye asali. Mimi nishasali zamani wakati mdogo, nishasali.
Na pengine imeelezwa pia fadhila zake pengine labda ama
Tasbih tu ni kama rakaa mbili sunna, sio fardhi. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen wengine wanasema haifai, maana sala tofauti na ibada nyingine. Sala unasali kwa siku masaa 24 mara 5, mbona sala unasali umri mara moja tu, inaenda katika kiasi sala. Almuhimu, lakini hadithi ni baadhi ulama wamedhoofisha, baadhi ulama wamesahihisha, na kama mtu amesali sala tasbih hatumzui. Naam.